Setemaya.
Hallelujah.
Jeleseketemas. Litokosemerete.
Wewe ni Mungu mtuliza bahari,
Retebo. Oh, you are my God. Yosokoteremeshekete. Rikoria masandarabose.
haufanani na kitu,
Oria takayamanda raboseke. Rikotoria mashenderekeseki. Hallelujah. Hallelujah.
haufananishi na kitu kingine.
Hallelujah. Hallelujah.
Wewe ni Mungu,
Ori parabasata ya mama.
tuliza bahari.
Nataka ukumbuke ya kwamba unapozungumza juu ya mauti unazungumza juu ya roho. Maana maandiko yanasema ya kwamba mauti ni roho ambayo ina uwezo wa kufanya uharibifu. Kapita kutazama kwenye maandiko mengi, wala siwezi rudi huko kwa sababu ya muda, lakini kwenye kile kitabu cha Ufunuo wa Yohana 6 ule mstari wa 8 tuliweza kuangalia pale akisema ya kwamba akiwa anazungumza juu ya mauti na jinsi ambavyo imepanda farasi na jinsi ambavyo imepewa kuleta uharibifu, mauaji, kuua na kusababisha njaa na magonjwa na kuleta vifo kwenye maisha ya watu hata juu ya dunia utaiona pale. Lakini pale nataka uone tu yale yanayosababishwa na hiyo mauti. Kwa hiyo unaweza ukapata majibu ya kwamba magonjwa sio mpango wa Mungu yawepo kwenye maisha yetu. Mwambie jirani yako, magonjwa sio mpango wa Mungu yawepo kwenye maisha yako. Naomba geuka tena mtazame, mwambie magonjwa sio mpango wa Mungu kwenye maisha yako. Ndio maana maandiko yanasema ya kwamba Bwana akusamee dhambi zako zote, akuponya na magonjwa yako, aukomboa uhai wako na nini, akuvika taji ya fadhili na nini, alafu anaushibisha mema nini, na ujana wako utarejeshwa kama. Kwa hiyo utaona anazungumza juu ya kusamehewa kwa dhambi zako na kuondolewa kwa magonjwa. Kwa haraka sana utajua kwa maandiko hayo ni rahisi kujua ya kwamba akisema ya kwamba akusamehe dhambi zako zote na kukuponya na magonjwa, maana yake tunapata majibu ya kwamba magonjwa ni matokeo ya uwepo wa nini? Wa roho ya nini? Mauti. Na mauti ni matokeo ya nini? Ya dhambi. Sawa eh? Ya kwamba maandiko yanasema hivi ya kwamba kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo mauti ni mshahara wa dhambi, na mauti imebeba wazao wake. Kwa kitabu cha Ayubu tuliangalia pale mauti inazaa, imebeba mazao yake, ambao mojawapo ya mazao yake ni nini? Ni magonjwa, ni uharibifu na vingine vingi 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 vingi. Kwa hiyo ndio maana Yesu akasema ya kwamba, maandiko yanasema ya kwamba akusamehe dhambi zako zote, akuponya na magonjwa. Maana yake pale kwenye kusamehewa dhambi, maana yake ibilisi ananyang'anywa uwezo wa kukaa kwenye maisha ya mtu, na akinyang'anywa uwezo huo, basi mauti ikiondoka ambayo iliingia kwa sababu ya dhambi, basi na magonjwa yanapaswa kufanya nini? Kuondoka, kwa sababu ni matokeo ya nini? Ya dhambi. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Okay. Na ndio maana kwenye kitabu cha Isaya ile sura ya 33 ule mstari wa 24 anasema ya kwamba wala apata kuwa na aliyeokoka atakayesema mimi ni mgonjwa. Lile neno pale mwenyeji, maana yake mwenyeji katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kwa tafsiri nyepesi tunasema aliyeokoka. Apata kuwa na aliyeokoka atakayesema mimi ni mgonjwa, kwa sababu wote wakao ndani ya Yesu wamesamehewa dhambi zao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa utaona ya kwamba sio mapenzi ya Mungu tuwe na magonjwa, na wala Mungu hapendi kumtesa mtu. Maandiko yanasema kwenye Maombolezo ya kwamba Mungu hapendi kumtesa nani? Hapendi kumtesa mwanadamu. Mungu hapendi kukutesa wewe. Na ndio maana anasema ya kwamba na yale magonjwa ya Kimisri sitayaweka wapi? Juu yenu, bali yatakuwa juu ya watu gani? Juu ya maadui zenu. Maana yake magonjwa yameambatanishwa na roho ya nini? Na roho ya mauti. Haleluya. Haleluya. Okay, ngoja nikukumbushe neno moja. Nikukumbushe neno moja kule nyuma tulijifunza hivi. Wakati tunatazama kwa habari ya Elisha, na alipokuwa na wale vijana wana wa manabii, wakaenda, mmoja akaenda kutafuta mboga, akaenda akakuta matango mwitu, akayachuma kwa sababu hawakuyajua wale waliokuwa wanakuja. Kwa hiyo akayapika yale matango mwitu, wakawapakulia watumishi wote yale matango mwitu. Walipokuwa katika kula, maandiko yanasema hivi ya kwamba mmoja akapiga kelele akasema kuna mauti kwenye nini? Sufuriani. Mauti ipo kwenye sufuria. Mauti. Hajasema kuna sumu. Sawa eh? Amesema kuna mauti. Mauti ni nini? Ni roho. Kwa hiyo kuna roho ya mauti ambayo iko kwenye sufuria, kwenye chakula, kwenye chakula. Kwa hiyo wangekula, ile roho ya mauti ingeleta nini? Kifo. Sawa eh? Ingeleta nini? Ingeleta kifo. Kwa hiyo alipochukua unga akaweka pale kwenye kile chungu, Biblia inasema hivi, alafu akasema wapakulieni, wala hakikuwapo cha kunini? Cha kufisha, cha kuua. Kwa hiyo mauti ikiondoka, sumu ni chakula. Hujanielewa? Hebu mgeukie jirani yako mwambie mauti ikiondoka sumu ni chakula. Hajakuelewa, mwangalie usoni tena mwambie mauti ikiondoka sumu ni chakula. Hajakuelewa tena mwambie mauti ikiondoka sumu ni chakula. Ndio maana ni ukitaka kuijua inavyofanya kazi ama uharibifu wa roho ya mauti, tunaweza tukajua sana kwenye ile miaka ambayo Yesu atakuja kutawala dunia. Haleluya. Ile miaka 1000 ya utawala wa Kristo hapa duniani. Amina. Kwa sababu Yesu akija kutawala, tutakuja kutawala naye. Tuko pamoja eh? Tutakuja kutawala pamoja naye hapa duniani. Alafu tukija kutawala naye hapa duniani ile miaka 1000. Miaka 1000. Ile miaka 1000 shetani atakuwa amefungwa. Mauti itakuwa imeshikiliwa. Haitakuwepo. Kwa hiyo kwa sababu mauti haitakuwepo, patakuwa hakuna kufa. Sawa eh? Hakuna njaa. Yaani njaa hakuna kabisa kwenye ule utawala wa miaka 1000. Kwa nini? Kwa sababu shetani amefungwa na mauti inayoleta uharibifu imefanya nini? Imeondoka na shetani wake. Kwa hiyo itakuwa hakuna magonjwa, hakuna dhiki, hakuna cha ajali. Kama watu watakuwa wanaendesha magari, maana yake hakuna ajali. Mwambie patakuwa hakuna ajali. Sasa hata wanyama majira hayo, chui hata kula swala tena. Haleluya. Kwa nini? Apata kuwa na uadui kati ya nyoka na mwanadamu. Hapata kuwa na uadui kati ya simba na mwanadamu. Hapata kuwa na uadui wa wanyama hayawani wa nchi juu ya maisha ya nani? Juu ya maisha ya wanadamu. Ndio maandiko sehemu nyingine anasema ya kwamba nyoka atacheza na nani?
Na mtoto. Haleluya. Ile siku hiyo nitatamani sana nimtafute na dragon nimwangalie ase wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mauti haipo. Yaani na huwa natafakari huo utawala wa miaka 1000. Yaani watu watakuwa na zaana, si hamna njaa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani sijui itakuwaje. Lakini kumbuka hamna nini? Hakuna njaa. Lakini watakaozaana sio sisi. Sawa eh? Kwa sababu sisi tutarudi, tutakuwa na miili mipya. Haleluya. Hakuna, hatutakuwa na miili. Tutakuwa na miili mingine ya utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Itakuwa ni raha ajabu. Itakuwa raha ya ajabu. Ndio tutakuja kutawala wapi? Hapa duniani. Alafu wengine tutakuwa tunapokuja kutawala, kuna wengine hapa watakuwa mkuu wa mkoa. Tutakuwa tunatawala na Kristo. Mimi nitakuwa labda kule Bethlehem ya Uyahudi. Yesu, makao makuu ya Yesu yatakuwa wapi? Israeli. Mwenzangu sijui utakuwa California. Bwana Yesu asifiwe sana. Ule utawala wa miaka 1000. Mwangalie jirani yako, mwambie usibaki duniani. Mwangalie tena usoni, mwambie usije tu Yesu akarudi ukaachwa. Mwambie tena, mwambie tena, mwambie tena. Hebu geuka na yule wa nyuma, mwambie tena. Kwa sababu kwenye hiyo miaka 1000 ya raha, sisi najiuliza, unajua tutakuwa wa ajabu sana. Kwa hiyo usipige mahesabu hii ile miaka 1000 nitazaa, my friend, utakuwa na miili ya utukufu. Ila kuna wale ambao watakuwa duniani au watakuwa na maisha yao yana nini? Yanaendelea. Na siku hiyo utakuwa unajiuliza, hivi sasa sijasoma nitakuwaje natawala? My friend, yani utakuwa ni mtu mwingine. Au utakuwa na mwili wa tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa fikiri, hebu tuachane na hiyo habari ya siku za mwisho na manini nini. Lakini jitahidi sana kwa gharama yoyote, hakikisha ya kwamba tunaingia mbinguni. Haleluya. Mwambie jirani yako usikosekane. Mwangalie tena usoni, mwambie usikosekane. Asikosekane wapi? Kuingia mbinguni. Amina. Kwa hiyo sijui Mungu akinipa nafasi nitakufundisha, au akinipa kibali nitafundisha siku kadhaa somo la siku za mwisho. Amina. Maana wengine wanashangaa shangaa tu, hii miaka 1000 inakuwa ni ya nini? Bado tu kuna siku tutaenda kula bata miaka 7 na Yesu kwenye unyakuo. Wale watakaobaki duniani ile miaka 7 itakuwa ni kibano. Yaani usiombe ukabaki hapo. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani mimi natamani Yesu arudi ile siku tunanyakuliwa. Unajua ile siku kama Yesu anarudi, ile siku ya unyakuo, labda tuko hapa. Alafu kuna mmoja alisema, mimi nikijua tu nasogea sogea karibu na mtu aliyeokoka ile na nikiona naanza kunyanyuka na daka. My friend, sio rahisi. Maana Biblia inasema watakuwa wamelala wawili, alafu mmoja ananyakuliwa, mmoja anaachwa. Itakuwa shida sana. Itakuwa shida sana sana sana. Sasa fikiri ya kwamba mama hujaokoka, baba ameokoka. Alafu ghafla unasikia titi hayupo, nguo hapa. Sasa wengine wanasema huyu atakuwa ameenda kwa mchepuko. Watakuwa wanakimbizana huko. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini kitakuwa ni cha ajabu. Kwa sababu Yesu atakuwa yuko juu, hata shuka chini, atakuwa yuko juu. Alafu akiwa kule yuko juu, Sasa tunaenda tunavutwa kama sumaku. Haleluya. Kama sumaku. Wale ambao mtabaki sio mbaya sana, mpitie kule kwangu mtakuta na nguo chukueni na magari chukua. Bwana Yesu asifiwe sana. Nguo yani, kwa hiyo tutanyakuliwa. Sasa mimi nataka tu ile wakati naenda juu. Naenda wapi? Ile inaenda juu. Siku moja nikiwa kwenye ndege niko huko juu kabisa, afu nikawaza. Wakati wale wanazungumza zungumza, hey, hichi unavaa hii kama ikitokea shida kwenye ndege, alafu hii unapaa unaelea. Nikatamani ya kwamba ningeelea hivyo. Alafu nifananishe ile siku ya Yesu niko huko juu tu namna hii. Lakini kitakachotusababisha kunyakuliwa ni utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Sio kutamani kunyakuliwa, sio kupenda kunyakuliwa, ni maisha matakatifu ambayo tutayaishi wapi? Hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu akinipa nafasi hiyo nitakuja kufundisha siku moja. Lakini sasa angalia ya kwamba mauti ikiondolewa apata kuwa na uadui. Kwa hiyo hivyo vyote vinasababishwa na nani? Na shetani. Na hivyo vyote vinasababishwa na mauti ambayo ibilisi anaitumia kama roho yake kwa ajili ya kutenda nini? Kwa ajili ya kutenda kazi. Kwa utaona ya kwamba sasa kwa uwepo wa mauti ama roho ya mauti, uharibifu unakuwa ni mwingi kwenye maisha ya watu, uharibifu unakuwa ni mwingi kwenye njia za watu, uharibifu unakuwa ni mwingi kwenye uchumi na katika maeneo mbalimbali ya maisha ya watu. Kuna mtu akaniuliza swali ya kwamba hivi roho ya mauti ikitumwa kwa mtu aliokoka inaweza ikaingia? Je, roho ya mauti inapotumwa kwa mtu aliyeokoka, je, inaweza ikamvaa? Nisikilize. Ndio maana tunapozungumza juu ya roho ya mauti kuingia kwenye maisha ya mtu, iko milango mingi, na kama hatujafungua mlango hata mmoja, maana yake hiyo roho haitafanya nini? Haitaingia. Lakini milango iko mingapi? Iko mingi sana. Sawa eh? Iko mingi sana. Mfano mmoja wapo nilikueleza ya kwamba maandiko yanazungumza juu ya sadaka, fungu la 10, dhabihu. Tusipotoa inafungua mlango wa nini? Wa mauti. Huo ni kitu kimoja wapo ambacho kinaweza kufungua mlango wa mauti. Dhambi inafungua mlango wa nini? Wa mauti. Kutokuwa na kiwango fulani cha nguvu za Mungu kwenye maisha yako kinafungua mlango wa nini? Mlango wa mauti. Maana yake ni nini? Kama adui ana nguvu kuliko nguvu zako za kiroho, kwa hiyo inapoachiliwa mauti inakuwa ina uwezo wa kwenda kuleta uharibifu, ina uwezo wa kuingia. Kwa nini? Kwa sababu hapana nguvu ya kuweza kuzuia nini? Kuzuia hiyo roho ya mauti. So, tusaidie. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Kwa hiyo kuna njia nyingi sana, njia nyingi sana. Kwa hiyo ndio maana ni lazima ili tuweze kuishinda roho ya mauti, baada ya kuiondoa, basi ni muhimu kuhakikisha ya kwamba unabadilisha kila kitu kwenye mfumo wa maisha yako. Amina. Kwa gharama zozote unahakikisha kwamba unakuwa mwaminifu ili adui asije akapata tena nini? Asije akapata mlango, asije akapata mwanya wa kuirudisha tena roho ya mauti kwenye maisha ya mtu. Lakini naomba nizungumze kitu kwa dakika 5. Mauti inapoingia kwenye maisha ya mtu. Sasa huyu mtu nilikuwa namuelezea, nilimuelezea kwa lugha ya tofauti kidogo, ya kwamba ni sawasawa na wale ambao mwanamke anatafuta kuconceive, hawezi akaconceive siku yoyote saa yoyote, si ndio eh? Isipokuwa kuna majira, kuna tarehe, mnanielewa hizo tarehe, si ndio eh?
Kuna tarehe hii na tarehe hii, tarehe hii na tarehe hii ya kwamba inaweza ikasababisha kitu fulani kikaingia. Lakini kama ni tofauti na hizo siku, haiwezi kafanya nini? Panakuwa milango imefungwa. Inakuwa milango imefungwa. Kwa hiyo roho ya mauti vivyo hivyo. Kwa hiyo ikija kwenye maisha ya mtu ikakuta ya kwamba huyu mtu yuko vizuri, mahusiano yake na Mungu vizuri kabisa, haiwezi ikaingia. Itaenda kuangalia ya kwamba okay, huyu uwezo wake wa mahusiano yake na Mungu, hana dhambi kwenye maisha yake. Okay, dhambi ambayo hana ni nini? Kwa hiyo zile dhambi zinakuwa hana dhambi labda eneo fulani. Anaenda kuangalia, huyu mtu je, ni mwaminifu mbele za Mungu? Anaenda anakuta ya kwamba huyu mtu anatoaga fungu la 10 lakini hatoi kwa uaminifu. Anapenyea hapo hapo. Kwa hiyo inaenda inaanza kutawala eneo fulani. Unajiuliza, mbona nimeokoka? Mbona ninaomba? Lakini alipata nini? Alipata mwanya. Au umeokoka sawa kabisa, wewe ni mwaminifu kwenye kutoa fungu la 10, ni mwaminifu kwenye dhabihu, ni mwaminifu kwenye malimbuko, ni mwaminifu kwenye sadaka zote ambazo maandiko yanazungumza. Wewe ni mwaminifu na maisha ya dhambi kwako hayapo. U mwaminifu kabisa au u mtakatifu kabisa. Anakuja kwenye swala la viwango vya nguvu. Kumbuka kwenye Mathayo ile sura ya 12 kama sitakosea, anaposema ya kwamba kwa sababu pepo mchafu amtokapo mtu haezi akatoka mpaka amefukuzwa, sawa eh? Amtokapo mtu anaenda kizunguka zunguka na kutafuta mahali pa kukaa, akikosa anasema nitarudi wapi? Nyumbani. Anajua kwa sababu alifukuzwa lazima kiwango cha nguvu zake zitakuwa ni kidogo, ndio maana akafanya nini? Akafukuzwa. Akirudi sasa atasema ngoja nirudi. Akirudi hatarudi mwenyewe, hatarudi na ile nguvu ile ile, ataenda kuchukua pepo wengine 7 walio waovu kuliko yule, na atarudi na hali ya yule mtu inakuwa mbaya kuliko hali yake ya wapi. Kwa hiyo Ibilisi atapita kwenye viwango vya nguvu. Ndio maana ninatamani sana, unaweza usiipende huduma ya Adonai, labda kwa sababu hatuwaombei watu, labda tuwekee mkono ama tufanye hivi na hivi, kwa sababu labda tunafundisha tu, tunataka nawe uombe. Lengo ni hili, ili uwe na viwango vya juu vya nguvu. Ninawaambia ukweli, jambo hilo ni jema mara elfu zaidi ya kupata muujiza wa maombi unayoyataka. Ni jambo jema kuliko kukutana na mimi, kukutana na mtumishi yoyote na kuombewa na kuwekewa mikono ama na kutatuliwa tatizo lako. Ili jambo la kuwa na viwango binafsi wewe vya nguvu za Mungu ni jambo la thamani zaidi kuliko chochote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa nini ni la muhimu sana? Okay, ngoja nikwambie madhara kidogo tu, kidogo tu. Sawa eh? Mfano, kiwango cha nguvu za Mungu ndani yako ni kidogo. Ukaja maombi tukayafukuza hayo mapepo yakatoka. Tukayafukuza mapepo yakafanya nini? Yakatoka. Usipokuwa na jitihada binafsi za kuongeza nguvu ama kuwa na kiwango cha nguvu wewe binafsi, maana yake yatafanya nini? Yatarudi. Yakirudi hayatarudi na ile ile spidi ya 3G, isipokuwa yatarudi na 4G. Hayatarudi na kasi ile ile, yatarudi yakiwa na viwango vingine. Kwa hiyo matokeo yake unakuta maisha yako badala ya kuwa mazuri ndivyo unavyozidi kuharibika sana. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kuna mtu amenielewa hapo?
Ni jambo la muhimu sana, jambo la muhimu sana. Amina. Kwa hiyo roho ya mauti, kwa hiyo ikiruhusiwa ikaingia kwa sababu ya viwango vidogo vya nguvu, umeokoka, wewe ni mwaminifu, lakini hauna neno binafsi, hauna maombi wewe binafsi. Ikiwa hivyo inapata uhalali tena ya kwamba sawa, hana dhambi au ni ameokoka, yuko vizuri, lakini hana nguvu za kutuzuia. Hana nguvu za kufanya nini? Hana nguvu za kutuzuia. Hana nguvu za kutuzuia. Kwa lazima uwe na nini? Uwe na nguvu. Lazima uwe na nini? Na nguvu zaidi. Yaani sawa sawa niseme hivi, labda wewe ni polisi, alafu unapambana na jambazi ambaye jambazi ni mwanajeshi aliyefuzu viwango vya kikomando. Ni mwanajeshi aliyefuzu viwango vya nini? Vya kikomando. Alafu wewe ni uko kwenye level fulani au ni level ya mwanajeshi kama mwanajeshi, lakini huyu adui wako ni komando. Utashindwa sio kwa sababu wewe sio mwanajeshi au sio kwa sababu wewe sio polisi. Ni polisi sawa, lakini kiwango cha ufahamu na uwezo wako wa kivita uko wapi? Uko chini zaidi ya adui wako. Kwa hiyo lazima atafanya nini? Atakushinda. Akikushinda hapo, akikushinda, umeokoka, unatoa sadaka, unafanya hivi, akikushinda akaingia ndani, akaingia ndani, anaenda kukaa kwenye mizizi, au anaenda kushuka kushughulikia mizizi. Hawezi akaingia tu akaanza kuharibu vitu vitu huku juu. Anashuka kuanza kushughulikia mizizi kwanza. Anashughulikia mizizi, anaanza kushughulikia mizizi. Ghafla ambacho utajua ya kwamba tayari anashughulikia mizizi. Umeokoka, unatoa sadaka, ni mwaminifu kwenye sadaka zote, ni mwaminifu kwenye hichi na hichi, lakini huna uwezo wa kuomba, huna uwezo wa kusoma hata neno la Kristo. Unajifunza neno linaingilia hapa, linatokea hapa. Sasa, lakini maombi nimeenda. We ulikuwepo kwenye maombi? Nimeenda. Mtumishi amefundisha nini? Kwa sababu labda ninafundishaga muda mrefu sana somo moja. Sasa mauti alielezaje? Shetani ana mauti. Kafundisha mauti. Hana chochote. Unakumbuka mstari gani? Biblia. Mungu atusaidie. Kwa hiyo roho inaenda inaanza kushughulika na huko ndani. Mfano, kuna mtu mmoja akanitumia message. Akaniambia, mtumishi, nimeota ndoto limetokelea jitu lina nguvu sana sana zaidi ya yeye. Na lile jitu likafanikiwa kumkamata, akawa anashindana nalo, akawa hana nguvu za kutosha, likamtoboa kwenye huu mshipa mkubwa wa kwenye shingo, likaanza kumnyonya damu, kanyonya damu, likamnyonya damu. Mtumishi, nimeamka naumwa kila mahali. Hapa ninavyo, akawa ananiambia hapa ninavyotuma message nimelala. Nikamwambia jitahidi njoo kwenye maombi. Sasa angalia, kwani hajaokoka? Sasa kwa nini akashindwa hapo kwenye hiyo vita? Nguvu. Nguvu. Bwana Yesu atusaidie. Nguvu. Kwa likiingia ndani, ile kunyonya damu, damu ni nini? Uhai. Kwa hiyo linashughulika na uhai wake wa kiroho, wa maeneo mbalimbali. Kwa ukiona ya kwamba sawa u mwaminifu, lakini tayari uwezo wako wa kuomba una.
Angalia vitu vingine vitaanza kutokeza taratibu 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 taratibu. Kwa hiyo ikiingia ndani inaanza kushughulika na nini? Na mizizi. Mwambie mwenzako mizizi. Mwambie tena. Anasema kwenye kile kitabu cha Hosea ile sura ya 9 ule mstari wa 16. Efraim amepigwa, mzizi wao umekauka. Angalia. Wameshuka. Ukisoma pale chini utaona anaizungumza roho ya mauti. Ameshuka akaenda moja kwa moja kwenye mizizi. Mizizi inajulisha kitu. Ikaanza kushughulikia mizizi. Ikaanza kushughulikia mizizi. Sasa unaweza ukiwa unashughulikiwa mizizi ni hatari, kwa sababu mizizi ndio inayoweza ikapokea chakula alafu ikalisha. Kwa hiyo ikishughulikiwa mizizi, maana yake unaweza ukawa unaenda kwenye maombi, lakini kwa sababu ni mizizi imeshughulikiwa, huwezi ukakua. Huwezi ukapata upenyo fulani. Sio kwa sababu hujaokoka, isipokuwa ibilisi ameshuka anashughulikia nini? Mizizi. Kwa hiyo anasema amepigwa, lakini alipoingia ameenda moja kwa moja kwenye mizizi, kwenye ile nguvu ambayo ingelikusaidia wewe matawi yako kuzaa, matawi yako kukua, vitu vyako kustawi, mambo yako kuwa mazuri, ikashughulikia hiyo ambayo kwa jinsi hii ni kile ambacho pia ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka ambacho adui wa Israel alikuwa anawashughulikia wana wa Israeli. Maandiko yanasema walikuwa wana nini? Wana uzazi sana. Yule mfalme akasemaje? Akasema na tuwatende kwa akili ili wasije wakaongezeka. Alikuwa anaenda kushughulika na nini? Na uzazi. Na ili ushughulike na uzazi wa kitu, shughulika na mizizi ya hicho kitu. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Ili uweze kushughulika na uzazi, shughulika na mizizi. Shughulika na mizizi. Kwa hiyo utaona ya kwamba sasa roho ya mauti ikiingia inaenda kuanza kula mizizi. Taratibu, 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 mizizi inaliwa, mizizi inaliwa, mizizi inaliwa, mizizi inaliwa. Inafika mwisho unashangaa ya kwamba mambo yamekuwa magumu kabisa kabisa kabisa. Kwa nini? Tayari mizizi imeshafanya nini? Imeliwa. Kuna mtu mmoja alikuwa anakuja maombi, baadaye ameacha, akaacha kuja maombi. Amekaa huko huko, ile nguvu aliyokuwa anayo imeisha. Sasa hivi akianza tu kuomba, Baba katika jina la Yesu nakuja mbele zako, ananyongwa. Sasa nasema nataka nirudi maombi tena. Nataka mtumishi nakuja eti. Sasa hivi nikianza kuomba ananyongwa. Alichaji betri alafu akaenda kuitumia, alafu hajaingiza kwenye chaji tena. Imeisha. Wataacha kukunyonga. Watakunyonga. Bwana Yesu atusaidie. Watakunyonga. Baba mmoja akanipigia simu, mtumishi muombe mke wangu ananyongwa usiku mpaka anajisaidia haja kubwa. Ananyongwa. Yaani wachawi, yani hawana huruma hata. Nyonga. Wengine wakinyongwa ndio wanakuja maombi. Mnyongwe sana. Sasa utafanyaje? Yaani Mungu anatafuta ile fellowship, anatafuta ukaribu, anatafuta ibada na wewe. Sasa kama Mungu anakutaka, anataka hiyo fellowship na wewe, alafu wewe mpaka uje maombi, mpaka upite kwenye shida, unafikiri kama Mungu anakutaka atafanyaje? Yaani atakuletea shida. Utapigwa vibao nyumbani kwako. Kipigwa vibao huko nakumbuka maombi, unakuja kwenye maombi, yani mtumishi, yani mambo yamekuwa mabaya, ndoa imekuwa kibiti. Why? Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Unakuja kwenye maombi, unalia, Mungu ndio nilichokuwa nataka.
Kuna watu wengine hatuondolewi mahali tulipo, sio kwa sababu Mungu hapendi kutuondoa. Kwa sababu kilichokuweka kwake ni hilo tatizo ambalo unang'ang'ana nalo, likufanya nini? Likutoke. Natamani ifike mahali wana Adonai, hatutoi sadaka kama kutimiza wajibu. Unatoa sadaka kwa sababu unampenda Mungu. Sadaka inakuwa kwako sio sheria. Haleluya. Hata nikisema ya kwamba leo hatutoi, tumetangaza kutoa sadaka, kuna watu wengine wanasema oh, haleluya. Mtumishi hajatangaza hapa tuachilie sadaka sasa. Yani Bwana hapa amenitunukia kabisa. Wanaondoka na sadaka. Sasa kuondoka na sadaka ni kuondoka na roho ya kutengenezea roho ya mauti mlango mwingine. Hiyo sadaka inakuwa nini? Inavikwa na ile roho ya mauti. Kwa sababu inakuwa si ya kwako tena ulipokuja nayo kuitoa sadaka. Ukiondoka nayo maana yake umeondoka na nini? Lakini ifike mahali ya kwamba hulazimishwi. Ifike mahali ya kwamba swala la kuwahi sio kusikia vyombo vikilia. Mahusiano yako na Mungu, yani Mungu ndani yako, yani unampenda, utamani hata uchelewe. Kwa sababu tunaposema tunaanza maombi saa 9 kamili, maana kilo ni agano kati ya mtu na nani? Na Mungu. Unakuta mwingine saa 11, yani anakuja namna hii. Yani wala si mnafahamu ule mstari uko kwenye kitabu cha Wagalatia? Apandavyo mtu ndivyo atakavyo. Unapompandia Mungu uaminifu wa kijiko cha sukari kidogo, na Mungu unataka kupandia jaba Au na yeye atakupandia hicho hicho ulichopanda? Kwa hiyo unapokwama, tunapokwama ni jinsi ambavyo tunafanya nini? Tunapanda. Tukipanda Mungu kutokujali, na yeye Mungu anakupandia, unavuna nini? Kutokujali. Hivyo tu. Mwangalie jirani yako, mwambie rahisi hivyo. Wewe humjali Mungu na Mungu hakujali. Unamjali kidogo na yeye anakujali kidogo. Unamjali kwenye kichembe kidogo tu, na Mungu anasema okay, hicho kichembe kidogo tu, huyu mtu asife, mpe tu uhai, lakini hivyo vingine bado upewi. Lakini ifike mahali watu wa Mungu, mahusiano yako na Mungu yawe ya karibu kwa kiwango ambacho usisukumwe. Mwangalie jirani yako, mwambie usisukumwe. Yaani kama sisi kule kanisani kwetu, ikifika saa ya ibada Jumapili tunapiga kengele boom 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 boom, na kwamba jamani, msio na Roho Mtakatifu, haya nyanyukeni. Hiyo ndio maana. Wewe unafikiri kama tungekuwa tuna Roho Mtakatifu, tumeambiwa ibada ni saa 1 kamili, Roho Mtakatifu aliyoko ndani yako si atakuhimiza eh? Aise, sasa hivi ni saa ngapi? Saa 12. Haya, nyanyuka nyanyuka, jiandae. Unanyanyuka saa 1 kamili, unajikuta uko ndani ya kanisa. Lakini sasa huna Roho Mtakatifu, wakaona sasa isiwe shida, chukua kengele, boom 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 boom. Hiyo ni kwa ajili ya watu ambao hawana nani? Lakini watu wenye Roho Mtakatifu wana kengele huku ndani. Sio mpaka ulazimishwe. Sio mpaka usukumwe. Mwambie jirani yako usisubiri usukumwe. Unashangaa, unaambia mpigieni Bwana Yesu makofi. Simameni mshangilieni Bwana. Mtu mwingine amekaa, nataka kusema limekaa. Amekaa tu. Amekunja uso utafikiri anasugua na ni paving. Yaani Roho Mtakatifu atusaidie. Mwambie jirani yako Roho Mtakatifu akusaidie. Inaweza okay, Ni roho ya mauti. Lakini lazima, ngoja niwaambieni, ukiipenda roho ya mauti, roho ya mauti inakuchumbia na inakuoa. Yaani ukiipenda roho ya mauti inatengeneza mahusiano na wewe na itaishi na wewe. Lazima ifike mahali binafsi useme wewe roho ya mauti sikutaki. Nilikuwa nasoma habari ya mtu mmoja amejitengenezea jeneza. Jeneza zuri kalitengeneza. Eti kajiandalia jeneza. Alikuwa anafanya masiara, alafu hajamaliza hata wiki akafa. Bwana Yesu atusaidie. Tena kijana tu mdogo. Maana yake nini? Ukitengeneza mahusiano na roho ya mauti, my friend, roho ya mauti haitaondoka kwako. Tuko pamoja? Maana kuna wengine, mtumishi, yani hapa nilipofika, yani mtumishi, yani ninavyoteseka hivi, yani naona ni afadhali tu nife. Unateseka nini? Yani mtumishi, nimelala njaa siku mbili. Umelala njaa siku mbili ndio unataka kufa? Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kule kutamka, kule kuipenda, kule kuitengenezea, unaipa uhalali wa kufanya makao, na ikikaa hivyo itakutesa sana. Ninaomba Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Naomba Mungu akusaidie. Kesho kutwa tunaanza hatua za lazima. Labda usije. Kama unaitaka hiyo mauti iwe imekaa kwenye uchumi, kwenye sijui kwenye maeneo ya biashara, sijui kwenye nini, sijui kwenye elimu, sijui kwenye nini, mahali popote ambapo imekaa, kama unaipenda, mimi siitaki. Na inajua. Kwa hiyo kama wewe unaing'ang'ania, haitaingia huko, itakaa kule nje. Kwambia sasa umefika huko, sisingi. Sasa nitaingia kinyume cha sheria. Ukiingia ndani ya huu ukumbi hapa, uko chini ya mamlaka ya Yesu wangu. Hata kama hutaki. Kwa sababu kuna watu wengine wanapenda hiyo mauti. Nasema hata kama hautaki. Kuna watu hawataki. Kutana na mtu mmoja anaumwa. Lakini anaambia mtumishi, na daktari ameniambia ya kwamba huu ugonjwa wangu nikamwambia nao upako na kuombea sasa hivi upone. Unajua daktari ameniambia niwe ninakunywa vitu vya sukari sukari, Mirinda cream. Kwa hiyo kumbe ule ugonjwa ni kitega uchumi. Hata fanya nini? Hata pona. Katika jina la Yesu naikataa mauti kwako. Naikataa mauti kwako. Tunaanza safari ya kutoka kwenye umauti. Amina. Hakuna kukaa huko. Tutakutoa hata kwa lazima, hata kwa greda. Haleluya. Haleluya. Hata kwa lazima katika jina la Yesu. Kwa tunaanza msako kesho kutwa. Mwambie mwenzako msako kesho kutwa. Alafu hiyo mauti ambayo inashughulika na nini? Na mizizi na uzao. Hii mauti ni mbaya kwa sababu ndio ile mauti ambayo ikiingia kwenye mahali inauaga wanaume. Umewahi kujiuliza kwa nini wanaume wako wachache? Kwa nini? Umewahi kujiuliza ya kwamba wakati Herode anawatafuta, alitangaza watoto wa kiume wafanye nini? Wauawe kwenye nchi nzima, watoto wote. Kule kwa Musa watoto wote wa kiume. Kwa nini? Mwangalie jirani yako, mwambie mwanaume amebeba uzazi. Hajakuelewa tena mwambie. Bwana Yesu atusaidie sana. Mwanaume amebeba uzazi. Na hiyo roho ikiingia huwa inaua uzazi. Ndio maana hapa tutakuwa kuna wajane wengi kuliko wagane. Nenda angalia dunia nzima.
Angalia, nenda kafuatilie hata idadi ya wanaume na idadi ya wanawake kwenye nchi. Angalia tofauti zao. Nenda kwa watoto wanao, angalia tofauti zao. Kwa nini wanaume? Sio tu ili kutuleta kwenye Isaya pale ya kwamba mwanamke, wanawake ngapi? Wanawake ngapi watamfuata mwanaume wakimwambia mimi nitanunua vitu vyangu, mimi nitananili kitu changu, mimi nitakuwa na vitu vyangu, niitwe tu kwa jina lako, yani niitwe mume, mimi ni mke wa fulani. Sio tu kutupeleka hapo. Mauti iondoke katika jina la Yesu. Na iondoke kwenye kila kitu. Ndio maana nimesema tutakuwa na msako, lazima watu waolewe hapa. Kuna watu hapa karibia wanataka kuzeeka. Hakuna kuzeeka. Kama wewe umewekewa jinsia ya kike, yuko jinsia wa kiume lazima aje. Kama umepewa jinsia ya kiume na majira yamefika ya kuoa, lazima ya kike ije katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima. Mmoja akanitumia message, sasa mtumishi, nimefurahi sana kwa ajili ya ile tangazo. Ni huyu ni msichana. Sasa nimekuja Adonai na Bwana amenibariki, nimekwisha kujenga nyumba, nina nyumba za kupanga tayari na nimenunua juzi kiwanja kingine. Sasa namsubiri huyo mume aje. Naona mtumishi pale ametabasamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima mauti iondoke katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Mauti ikiondoka, sio useme kwamba yeye huyu ndo mzuri maana tayari ana nyumba, tunaanzia hapo hapo. Lakini mauti ikiondoka, hata ukianza na mtu ambaye hana kitu, mkono wa Bwana ukikaa juu yenu, vitu vitafanyika katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niombe kwa ajili ya watu ambao tayari mauti imeingia kwenye mizizi. Inakula mizizi. Inakula mizizi. Wananyonya damu yako. Wanakula mizizi. Huna uwezo hata wa kuomba tena. Kuomba unajilazimisha. Naomba huyo mtu asimame haraka katika jina la Yesu. Muda umeisha sana, lakini naomba tusimame tuseme neno mbele za Mungu. Ukianza kuomba unapiga Nakwambia tunaanza msako. Hakuna jini lolote la mauti ambalo limetumwa leo, limetumwa na shangazi yake, na jini leo limetumwa na nani ambalo litasalia. Hapana jiwe juu ya jiwe ambalo litasalia katika jina la Yesu. Amina. Ikifika ile siku ya kushiriki meza ya Bwana, hiyo ni kugonga muhuri ya kwamba hatuna maisha ya umauti tena. Haleluya. Ya kwamba hatuna maisha ya umauti tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na nimesema hivi, wale ambao wanaona tayari mauti inakula mizizi, kianza kuomba unapiga miayo, sogea hapa mbele. Nyie ninyi wote. Haya, sogeeni hapa mbele. Unaona ya kwamba sasa ulikuwa una uwezo wa kuomba, huwezi tena. Ulikuwa una uwezo wa kufunga, huna tena. Ulikuwa una uwezo wa kushinda vitu fulani, huna tena. Wamekula mizizi. Na tayari huku juu tayari mambo yameanza kunyauka. Vitu vimeshaanza kunyauka. Kwa nini? Wameshashughulika na mizizi. Ukifika hapa mbele, funga macho yako. Tunamtazamia Kristo Yesu. Tunamtaka Kristo Yesu, yeye mwenye nguvu ya ukombozi, mwenye uwezo wa kutukomboa. Kwa nini wanakula mizizi? Kwa nini wanakula hiyo mizizi? Kwa sababu inawezekana wanayajua matunda yako yatakuwa ya namna gani. Matunda yako yatakuwa ni matunda ya jinsi gani. Ndio maana wanakula hiyo mizizi. Weka mkono wako kwenye moyo wako kwa unyenyekevu mbele za Mungu, ukimtaka Bwana Rudia maombi haya ukimaanisha ndani ya moyo wako. Sema, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako hivi nilivyo. Maisha yangu yamejaa aibu. Maisha yangu yamejaa fedhea. Badala ya kwenda juu ninashuka chini. Badala ya kupanda viwango vya juu ninadidimia. Maisha yangu yanadidimia. Vitu vyangu vinaharibika. Maisha yangu yanaharibika. E Bwana Yesu, umeniona siku ya leo, na ndio maana umelituma neno hili ili neno hili liniponye na kunitoa kwenye kuangamia. E Bwana Yesu, hivi nilivyo nahitaji msaada wako. Nayaleta maisha yangu, nayaleta maisha yangu kwenye madhabahu yako. Ninakiri wazi kabisa, ni kweli kabisa, mauti imekwisha kuingia, imeingia ndani yangu, tena inakula mizizi, tena imefika hatua ya kumaliza maisha yangu, ya kumaliza mizizi. Hata matawi yangu yameanza kukauka, hata yale matunda ambayo yalianza kutokeza yamekwisha kuangamia, yamekwisha kukauka, tena yamedondoka. E Bwana Yesu, nahitaji msaada tena wa haraka. Ninakuja mbele zako kwa damu ya Yesu. E Bwana Yesu, ninaomba toba mbele zako. Naomba unisamehe, naomba unisamehe kwa ajili ya dhambi, kwa ajili ya uovu, kwa ajili ya makosa, kwa ajili ya hatia, kwa ajili ya dosari, kwa ajili ya dosari zilizokaa kwenye maisha yangu. E Bwana Yesu, dhambi yoyote niliyokutenda, niliyokukosea, shetani akapata uhalali, akaingia ndani yangu, anakula mizizi. E Bwana Yesu, ninaomba leo, naomba leo damu ya thamani, ile damu ya Yesu ipite ndani yangu, inioshe, initakase, inisafishe. E Yesu, nioshe kabisa, nisafishe kabisa, nitakase kabisa. Takasa maisha yangu, takasa moyo wangu, takasa nafsi yangu, takasa njia zangu. Ninaomba damu ya Yesu, ninaomba damu ya Yesu, naomba damu ya Yesu, naomba damu ya Yesu, naomba damu ya Yesu ipite ndani yangu katika jina la Yesu. E Bwana Yesu, ile roho iliyoachiliwa inayoninyonya damu, inanyonya uhai, uhai wa kiroho. E Yesu, yule joka aliyening'ata, akaachilia sumu ndani yangu inayoua tena taratibu. E Yesu, ninaomba ile damu yako ipite kwangu kwa jina la Yesu. E Bwana Yesu, ile sumu ya nge iliyoingia ndani yangu, ile sumu ya nge, ile sumu ya nge iliyoingia ndani yangu, wale wadudu walioingia ndani yangu, wanaozesha kwenye mizizi, wanaozesha kwenye mizizi, mizizi ya kiimani, mizizi ya kimaombi, mizizi ya kusoma neno. Yesu, naomba damu yako, naomba damu yako ipite tena ndani yangu, ipite tena ndani yangu kwa jina la Yesu, initenge na roho ya mauti kwa jina la Yesu. Ewe roho ya mauti uliyetumwa na mtu, uliyetumwa na mtu kwenye maisha yangu, leo na kukataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ewe roho ya mauti uliyetumwa na mwanaume yoyote na mwanamke yoyote kuingia kwenye maisha yangu, na kupinga Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe roho ya mauti uliyeingia kwangu kwa sababu ya kiwango cha nguvu zangu za kiroho ni kidogo, ukaingia ndani yangu, umeleta uharibifu, umekatakata mawasiliano, waya za mawasiliano, waya za mawasiliano, ile mifereji ya mafanikio umeziba zile chemichemi ndani yangu, ndani yangu, ndani yangu, kwa jina la Yesu, achia, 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 achia. Endelea, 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 endelea. Kwa jina, lazima roho ya mauti isikie sauti yako. Ukikataa mwenyewe kwa jina la Yesu, ukikataa, ukikataa kwa jina la Yesu utaona inaondoka. Ongeza, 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 ongeza. Yes, inaondoka kwa jina la Yesu, inaondoka kwa jina la Yesu, inaondoka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Ewe roho ya mauti, kwa jina la Yesu, toka, achia, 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 achia inayokula mizizi, inayokula mizizi, inayokula mizizi, iliyoingia ndani kama sumu, iliyoingia ndani kwa jina la Yesu, inapambana na uhai. Achia, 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 achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia, achia kwa jina Yesu, inaondoka, inaachia, inaachia, ongeza, pambana, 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 omba kwa sauti, omba kwa sauti, ongeza sauti, ongeza sauti, ongeza sauti, ongeza sauti, ongeza sauti, ongeza sauti, omba kwa sauti ya juu, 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 hiyo inakimbia, omba kwa sauti ya juu.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, achia kwa jina la Yesu.
Yes.